Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up,
Leo tuko katika kijiji cha Sing'isi, wilaya ya Arumeru, Arusha, Tanzania.
ambapo tunamsaidia kijana mmoja kuwa shaped up.
Haya basi, tuende tukutane na kijana. Kijiji cha Sing'isi kilipata jina lake kutoka kwa Ameru, Siore Msiri, inayomaanisha ardhi yenye rutuba.
Sing'isi kipo kwenye eneo la Mlima Meru wa Tanzania.
Kijiji kina mito mikuu mitatu ambayo inakipatia maji kutoka milimani, hivyo ni kijani sana.
Mazao makuu yanayolimwa hapa ni mahindi, kahawa, ndizi, mboga mboga, mpunga, mihogo, viazi mbatata na viazi vitamu.
Hapa tunakutana na Bwana Barnaba Palanyo, mkewe Eunice na kijana wao wa miaka 27 Joel.
Kabla ya kuanza kazi, kwanza tunahitaji kuweka kambi yetu.
Bwana Palanyo, asante sana kwa kutukaribisha hapa kwa shamba lako. Umefurahi kukuona wageni?
Karibuni sana, na sisi tuna furaha sana kuwaona, tunawaambia karibuni sana.
Ehe. Na wewe Bwana Joel, umefurahi kuona wageni?
Ya, nimefurahi sana ujio wenu umekuwa wa baraka kwetu.
Ehe.
Karibuni sana.
Sasa asante sana.
Eunice.
Oh, wageni karibuni sana, tunapenda wageni, karibuni sana wataalamu, maanake tunajua tutapata kitu kwenu.
Ehe. Ehe. Asante.
Sasa Bwana Palanyo, ni nani anayeshughulikia shughuli za shamba?
Mimi ni mkulima, tunasaidiana na mama pia. Kwa hapa tunalima kahawa na ndizi, lakini ukanda wa chini kule tunalima mahindi na maharage kwa ajili ya chakula na biashara pia.
Joel hapa anakusaidia.
Joel anaporudi kutoka shuleni ananisaidia kwa sababu sasa hivi ndo amemaliza shule na chuo pia.
Baada ya kurudi huku nyumbani, nimeikuta tu miradi ya wazee hapa ambao kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mgomba na kahawa. Nilichoamua kufanya ni kufanya jinsi ya kuiboresha ile miradi ili ikae kibiashara.
Eunice, wacha nikuulize, mle jikoni unawapikia jamii mboga aina gani?
Tunapika mboga ya ina maharage, mboga za majani tulikuwa nalima hapa. Na siku nyingine tunabadilisha, tunakula kuku.
Na mboga zako ziko katika hali gani?
Mboga za majani. Mboga za majani nimezila zikazurika na jua.
Na sasa mngependa Shamba Shape Up tuwasaidie kivipi?
Labda kwa upande wa mifugo, kinachosumbua sana labda ni vifo. Kwa kitu ambacho nyewe mngeweza kutusaidia tupate chanjo ya yale magonjwa sugu. Nadhani ile ingekuwa msaada sana kwetu. Ya, na upande labda wa kuku, kitu ambacho mngeweza kutusaidia pamoja na kutuletea wataalamu, kitu ambacho kingetusaidia sana ni kupata mbegu bora ya kuku ambayo itakuwa kibiashara. Yeah.
Sawa sawa. Basi msitie shaka, Shamba Shape Up tuko hapa.
Yeah.
Na tukuja hapa peke yetu. Naomi, tumekuja na kina nani hapa?
Tumekuja na wataalam watawasaidia ili kijana wenyu hapa awe apate maarifa mazuri na aweze kuwasaidia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mahindi ni zao muhimu sana kwenye eneo hili, lakini Joel hajakuwa akipata mavuno mazuri.
Labda sisi tunavyootesha mahindi kwa ukanda wa chini, bado tunatumia ng'ombe, jembe la ng'ombe la kukokotwa na ng'ombe, wale tunawatumia kulima, pia tunatumia wao kupanda. Baada ya hapo unasubiri mahindi yakikua, mvua zikiwa nzuri tunaweka mbolea, afu baada ya hapo tunasubiri tu mavuno sasa. Habari ya kuweka mbolea ni jambo ambalo ni jipya, ndio linapokelewa kwa sasa. Lakini kwa sasa tunaweka tu mbolea mara moja kwa kipindi chote mahindi na tunavuna. Yeah.
Na sasa kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo wakati wa shughuli zako za ukulima wako wa mahindi?
Changamoto kubwa sana ambayo tunakabiliana nayo kwa sasa ni hali ya hewa, labda mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa sababu kilimo ambacho tunalima kule tunategemea mvua, na mvua unavyojua huwezi ukaicontrol. Kwa hiyo mvua inavyonyesha, labda mvua ikinyesha vizuri ndio unaweza ukaweka malengo ya kuvuna.
Mvua zikikatika zikikuta mazao yako kwenye level fulani ndio yanaishia hapo hapo. Kwa hiyo changamoto ni uhakika wa mvua. Yeah.
Kwa hivyo mavuno yamekuwa namna gani? Yamekuridhisha ama namna gani?
Lima kama eka 5 hivi na sikufikisha hata magunia 60. Kwa unaweza ukaona kwamba mvua zilikuta mahindi sehemu mbaya. Japo tulivuna lakini sio sawa na matarajio.
Sasa Sebastian, mkulima Joel hapa afanye nini ili apate mavuno ambayo yatamfurahisha?
Katika upanzi wa mahindi kunazo steps ambazo kama wewe mkulima unafaa kutia maanani. Ya kwamba nimefurahi ukisema ya kwamba mnatumia mbegu ambayo imeidhinishwa ama ile certified seed. Manake ukitumia mbegu ya kujiweka kwenye shamba haitakuwa na mazao ya kuridhisha mno. Jambo la pili, unaweza kutumia fertilizer au manure katika upanzi wako wa mahindi. Ni vizuri umesema kwamba mnatumianga fertilizer, iwapo ni jambo jipya, ningependa kuhimiza uendelee kutumia. Tunajua phosphorus ni muhimu sana kwenye ukuaji wa mahindi. Maana phosphorus inasaidia mahindi kuweza kuweka mizizi vizuri na pia iweze kujisatiti ambapo ikianza kuchipuka kwenye mchanga. So kunayo teknolojia ambayo imekuwa kwa muda sasa hivi, lakini ningependa kuelezea, na teknolojia hii ni ya seed dressing. Tunayo product moja nzuri mno ambayo inaitwa Grow Plus. Grow Plus ni fertilizer ambayo ni ya kuchanganya na mbegu zako kabla hujapanda. Jinsi ya kuitumia ni rahisi mno. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu, itakuhakikishia kwamba imekuongezea mazao maradufu 30%. Jambo la pili ambayo Grow Plus hii itakufanyia, itakuwezesha mimea yako au mahindi yako kustahimili hizi mabadiliko za anga. Kwa hivyo ukitumia Grow Plus, mahindi yako yatachipuka kwa haraka yakiwa uniform na yataweza kustahimili jua kali.
Kuna vitu vingi ambavyo vya kumsaidia mkulima, ila jinsi ya kuvipata inakuwa ni ngumu kidogo. Labda tuzungumzie kama mbolea ambayo tumeambiwa ambayo unaweka tu kwenye mahindi kabla hujapanda. Mkulima anaweza, ni changamoto kujua anaipata wapi.
Duka zozote zile ambazo zinawekeza madawa au fertilizer utaipata papo hapo, mahali popote hapa Tanzania ama hapa Kenya.
Kitaalam unaweza ukaweka yale maharage mbolea.
Unaweza kuweka haya maharagwe mbolea yako, na ni swali nzuri mno, manake Grow Plus hii yaweza kutumika katika mimea yoyote ile ambayo mkulima analima. Waweza tumia kwa mahindi, maharagwe, viazi pia na mimea yote ile ambayo uko nayo shambani mwako.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana Sebastian, bidhaa hii ni rahisi kwa mkulima kutumia?
Ni rahisi mno, na ningependa mtaalamu wetu Gideon akuoneshe jinsi ya kuchanganya mbegu zako na jinsi ya kuotesha mbegu.
Grow Plus ni mbolea ya kuanzia inayopatia mbegu msukumo wa mapema. Hivyo yanakuwa na ukuaji mzuri na mizizi na ukuaji wa mwanzo. Grow Plus pia huzuia kunyauka na hufanya mbegu kuota haraka. Grow Plus zinapatikana kwa maduka ya pembejeo karibu nawe au duka letu la mtandao Real IPM www.realipm.com au kupitia kwa iShamba. Kutibu mbegu zako, ziweke kwenye mkebe na maji kidogo ili kufanya mbegu iwe na maji maji. Nyunyizia poda kiasi ya Grow Plus. Pakiti moja ya gramu 50 inatosha kutibu kilo 2 za mbegu za mahindi. Changanya poda na mbegu mpaka kila mbegu ifunikwe na inate. Tandaza mbegu kwenye turubai kwa safu moja. Acha zikauke kabisa. Hii inachukua takriban dakika 10. Zikiwa kavu, panda mbegu. Grow Plus inaweza kutumika kwenye mazao mengi kama mahindi, ngano, mboga mboga kama nyanya, viazi, vitunguu, njegere na marage na mengine mengi. Ni nafuu na rahisi kutumia na humpa wakulima ongezeko la mavuno kwa 30%. Na kama utalinganisha mahindi yaliyopandwa kwa kutumia Grow Plus na yale bila, tofauti ni wazi. Joel anaweza kupata mavuno kwa wingi ikiwa atatumia Grow Plus msimu ujao.
Joel ana takriban kuku 30 na vifaranga 100. Anataka kufanya mradi wake wa kuku kuwa wa faida kwa kusambaza mayai na nyama kwa majirani zake. Tumemwomba Harrison kutoka Unga kuja kumshauri jinsi ya kufanya.
Kikubwa sana kilichonisukuma ni biashara na biashara ya mayai. Kuku nao kuku kama 30 hivi na nao vifaranga kama 100 ambao nataka niwapandishe.
Nimeona kwamba Joel hapa anajibidisha sana, ako na bidii na ana mtazamo.
Kweli ana bidii.
Katika mazungumzo yetu naona kwamba kabisa anajua ni kitu gani anacholenga. Sasa ili ndoto yake ya kufanya biashara ya kuku wa mayai itimie, kuna vitu ambavyo lazima viweke sawa kidogo ili aweze kutimiza ndoto yake. Mbegu anazopata au vifaranga vile anavyonunua vinakuwa havijatolewa kitaalamu. Ananunua mayai, anakuja kuwekea kuku wake, wanatamisha, alafu anapata vifaranga. Vile vifaranga vinaweza kuwa na kasoro nyingi. Kifaranga ili kikue ndio kiweze kukupatia mayai, ni lazima kiwe ni kifaranga ambacho kimetoka kwa mbegu nzuri, maana mzazi mzuri. Ukinunua mayai hujui kwamba wametoka kwa mzazi aliyekaa namna gani. So kwa kifupi, ili uweze kutimiza ndoto yako kabisa, ushauri wangu wa kwanza ni kwamba utafute vifaranga ambavyo ni vya kuku wa mayai. Ukifanya hivyo, sasa mfumo wa banda huu unafaa kubadilika kabisa. Okay? Unafaa kujenga banda zuri. Kuku wa mayai wanahitaji sehemu ambayo ina hewa nzuri, lakini pia haina mwanga mwingi sana kwa ajili ya kutaga mayai. So hili banda itabidi ulibadilishe kabisa na ulipime vizuri kwa kwamba kuku mmoja wa mayai anahitaji nafasi ya futi 1 mraba. Kwa hiyo kama una kuku 100 ama una kuku 200 unahitaji futi 200 mraba. Okay? Nyumba ni lazima uijenge vizuri ili kwamba ndani kusiwe na uwezekano wa kuingia viumbe vingine ambao sio kuku unaofuga. Nina maana kwamba panya kwa mfano au paka au hata nyoka wanaweza kuingia. Wakiingia wale nyoka wanaweza kula vifaranga wako au wanaweza kuleta magonjwa ambayo wameyatoa kule nje. So lazima uijenge kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kuingia ndani. Mlangoni ni lazima uweke dawa ya maji ambayo utakanyaga. Kama una vimelea au viroboto vyovyote ambavyo vimetoka navyo nje, unaviacha pale mlangoni, unaingia ndani ya nyumba ili uwe msafi, usije ukapeleka ugonjwa kule ndani. Wakiwa wadogo kuna kitu tunaita brooding. So lazima uwatengezee nafasi ndogo ambayo utawaweka pale, utawapatia joto, utawapatia chakula, utawapatia na maji mpaka waweze kuwa wanaweza kwa sababu kifaranga kikitoka kwenye yai kinakuwa kina uwezo wa kujipatia joto chenyewe. So lazima upate joto kutoka nje. Wakishakuwa wakubwa ndio wameanza kutaga, unawawekea viota sehemu ambayo watakwenda kutaga mayai. Okay? Na kiota kimoja kinafaa kuwa futi 1 mraba pia. Viwe sehemu ambayo haina mwanga mwingi sana, kwa sababu ikiwa kile kitendo cha kutaga kama ni binadamu tungesema anaona aibu.
Aibu.
So unamwekea kwenye mahali hakuna mwanga mwingi sana ili iweze kutaga kwa urahisi.
Sawa sawa.
Na wakitaga unaokota mayai yako alafu unakwenda kuyauza.
Kenchic wana aina tofauti ya kuku kwa ajili ya kila mkulima. Unaweza kupata kuku wa mayai, wa nyama au kenbro. Kumbuka, kuku wengine wanahitaji futi 2 mraba. Wakati unapata vifaranga vya siku moja, waweke kwenye kiota ya duara yenye maranda ya mbao na jiko na vilishio na vyombo vya maji safi. Ukiwa Tanzania, unaweza kununua vifaranga vyako kutoka Unga Farm Care East Africa. Kabla vifaranga kuwasili, Joel na Karis wanafanya kazi ya kuvijenga banda liwe tayari. Kwanza linahitaji kuwa zuri na safi, na bruda imetengenezwa na kujazwa kila kitu kuku watakachohitaji. Naona wanaonekana wana furaha sana. Na sasa sijui Tony anafanya nini?
Joel, waendeleaji?
Yeah. Naendelea safi kabisa brother.
Aha, hebu nikuulize, ng'ombe wako ushawapiga chanjo?
Hawa ng'ombe hawajawahi kupigwa chanjo yoyote.
Aha. Na ushawahi kusikia kuhusu ugonjwa wa ndigana kali?
Yeah. Huu ugonjwa wa ndigana kali nishausikia na umeshakuwa ni ugonjwa ambao umesumbua sana maeneo ya huku, lakini bado ulikuwa hujapata chanjo, ila kuna tiba tu na yenyewe ilikuwa inasuasua.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa, sasa ningetaka ukusanye wafugaji wa sehemu hii yenu, alafu tukutane pamoja ili tuzungumze na mtaalam awaambie mengi kuhusu chanjo ya ndigana kali na pia awapigie ng'ombe wenu chanjo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
Sawa sawa, nitawakusanya, naamini watafurahi sana kwa sababu ni ugonjwa ambao umewasumbua kwa muda mrefu.
Ehe. Sawa sawa basi.
Sawa sawa.
Twende twende twende.
Asante.
Haya. Joel ameshajifunza jinsi anavyoweza kuzidisha mazao yake ya mahindi kwa kutumia GrowPlus.
Pia amepata ushauri muhimu wa jinsi ya kuendesha biashara yenye mafanikio ya kuku.
Lakini kwanza, pata mbinu zetu za ukulima za siku ya leo.
Hawa kuku wa kienyeji wana faida nyingi. Lakini faida kubwa, hawa kuku ambao ukiwatumia kwenye kutotolesha, yani kuwapa mayai walalie ili upate vifaranga, ni wazuri kwa sababu wana nguvu. Wanaweza ukawapa mayai zaidi ya mara moja. Yani kila baada ya siku 21 ukawa unawabadilishia, unawapa vifaranga, wakiangua unawatoa, unawekea mayai mengine.
Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki.
Karibu tena kwenye Shamba Shape Up,
Bado tuko hapa katika kijiji cha Sing'isi, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha, Tanzania.
ambapo tunaendelea kumsaidia kufanya Shape Up Joel
Haya basi, twende kazi. Joel amejifunza jinsi ya kupata mahindi mengi.
na jinsi ya kufanya kuku wake wawe na faida.
Lakini sasa tuangalie tatizo lake lingine, kupe kwenye ng'ombe wake. Tumemwalika Daktari Mbwile na timu yake kuja na kukagua ng'ombe na kuwapa jamii hii ushauri muhimu kuhusu ndigana.
Hili ni zoezi jingine la uhamasishaji wa namna ya kutumia chanjo ya ndigana kali na kuuelewa vizuri ugonjwa wa ndigana kali. Katika dunia nzima, ugonjwa huu unapatikana Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda, unaenda mpaka Zimbabwe huko. Kwa Tanzania unaua ng'ombe wengi sana. Kupe anapomuuma ng'ombe na kumwambukiza vile vidudu vya ndigana kali, anapata hiyo ndigana kali. Baada ya siku 14 utakuta matezi ya hapa karibu na masikio, inaitwa parotid lymph nodes, zinaanza kuvimba. Zikianza kuvimba, kadri muda unavyokwenda, ng'ombe anaanza kupandisha joto. Akianza kupandisha joto, wale wadudu wanaendelea kuzagaa. Sasa dalili zingine zinazofuata, unakuta joto linapanda na ng'ombe unakuta anahema, ataacha kula. Sasa kwa wafugaji kama Palanjo, mzee Palanjo hapa, maziwa yako kama ulikuwa unapata lita 30 kwa siku, yanakatika kabisa. Kwa hiyo ni hasara kubwa. Na kwa wale wafugaji wa ng'ombe wa nyama, unakuta ile misuli imelegea legea kwa sababu ng'ombe ameacha kula, Na huku misuli yake damu yote imeshaathirika. Alafu ukimwangalia kwenye fizi zinakuwa nyeupe na zinakuwa na vitone vitone hivi vya damu. Halafu macho yake yanakuwa meupe kabisa kwa sababu damu ile inakuwa imeathirika.
Baada ya kuchanja utakaa muda gani ili uchanje tena?
Ukishapatiwa chanjo ya ile ndigana kali, unapiga mara hii moja kwa maisha yote ya yule ng'ombe.
Tuna ng'ombe wakubwa hawa, kuna na ndama. Chanjo yao je, inalingana?
Kipimo cha chanjo unachompa ndama na kipimo cha chanjo unachompa ng'ombe mkubwa ni kile kile. Ndio maana nimesema chupa moja ni kwa mifugo 40.
Hii chanjo inauzwa wapi na kwa shilingi ngapi?
Sio chanjo ambayo wewe unaweza kwenda dukani ukasema nipe chanjo, hapana. Inatakiwa upate mtu ambaye amefundishwa namna ya kuitumia. Alafu yeye ndo anakuja kukuchanjia. Na akija atakuomba, naomba tafadhali uwe na wenzako ambao mifugo jumla ifike 40. Kwa sababu akipiga tu ng'ombe wawili au watatu, utakuta ile nyingine dawa itabaki ni hasara. Bei yake kwa sasa hivi inaweza kukufikia kwa shilingi 15,000 kwa ng'ombe mmoja kwa maisha yake yote.
Kuzuia ng'ombe wako kutokana na ECF, waogeshe kila wiki kutumia viuadudu ama acaricides. Njia nzuri ni kuchanja ng'ombe wako kutokana na ndigana. Unahitaji afisa wa mifugo aliyefunzwa kuja shambani kwako kufanya chanjo. Chanja ng'ombe 40, kwa sababu kila chupa ya chanjo inatosheleza ng'ombe 40. Unahitaji afisa wa mifugo aliyehitimu kuja shambani kwako kufanya chanjo na ng'ombe 40 wa kuchanja.
Ng'ombe lazima wawe na umri wa zaidi ya wiki 3. Afisa mifugo atapima ng'ombe wako, kumwangalia afya yake na kumdunga kiimarisha kinga, yani antibiotics, na kisha kumpa chanjo. Ng'ombe atapewa kipuli au pete la sikio mara tu baada ya kuchanjwa, ambacho kitamjulisha kila mtu kwamba hatakufa kutokana na ECF. Chanjo inagharimu shilingi 15,000 za Tanzania au shilingi 1,000 za Kenya kwa kila ng'ombe. Sio bei mbaya kwa ajili ya kukinga maisha ya ng'ombe.
Joel anakuza mboga mboga, lakini shida yake ni wadudu na bei duni sokoni. Kwa hivyo nimemwalika mtaalam kutoka HomeVeg kuja kumpa ushauri. HomeVeg hununua mboga mboga kutoka kwa wakulima kwa mauzo ya Ulaya. Wanaweza kumsaidia mkulima kama Joel kukuza mboga mboga, soko na hata bei nzuri. Kupata msaada, lazima Joel ajiunge na kikundi cha wakulima wa HomeVeg na aweze kukuza mboga mboga HomeVeg wanahitaji kwa mauzo kwa soko za Ulaya.
Sisi kama kampuni ya HomeVeg tuna utaratibu wa mabwana shamba kutembea kwa wakulima vijijini, kwa wale wakulima ambao tumeingia nao mkataba. Tumewapa utaratibu wa kuotesha, kwa hiyo wanapootesha tunayatambua yale mazao yao na mwisho wa siku tunayanunua sisi wenyewe kama kampuni. Kwa hiyo kila wiki tuna utaratibu wa kutembea kwa kila mkulima shambani kwake na kumshauri.
Kampuni yako inaingia na mkataba na mkulima mmoja mmoja au wakulima wanaunda kikundi ndio wanasikilizwa na kampuni yako?
Kuna faida nyingi sana za kuwa katika vikundi kama wakulima. Kitu cha kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba mkulima hatumii gharama kubwa katika uzalishaji, lakini apate mazao bora yanayohitajika katika masoko tunayokwenda kuuzia sisi. Kitu cha pili, tunawajengea wakulima uwezo wa kuweza kufikia hatua ya kuweza kupata pembejeo zao wao wenyewe kwa ajili ya kuweza kupunguza gharama za kila mtu kwenda kununua dawa yake. Mwisho wa siku kuna anaenda kununua dawa ambayo haifai, akipiga shambani pale madhara yanaonekana kwamba wadudu hawafi na mambo mengineyo. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo tunawashauri sana wakulima waweze kujiunga katika vikundi ili waweze kufaidika katika hayo. Lakini pia tuna uwezo wa kuweza kuingia mkataba na mkulima mmoja mmoja. Sharti kubwa aweze kufuata maelekezo kutoka kwa wataalam wa kampuni ya HomeVeg. Mimi nakushauri kitu cha kwanza, kama una eneo lenye uwezekano wa kulima mboga mboga, kwamba lina maji, ardhi ni nzuri, na pia unaweza kuwashawishi wakulima wanaokuzunguka kuingia katika mradi unayotaka kufanya wewe, tunakushauri kilimo cha maharage machanga kinalipa.
HomeVeg wanaweza kupata bei nzuri kwa wakulima kwa kuuza nje ya nchi. Ndio waweze kufanya hivyo, mboga mboga za Joel lazima itimize masharti ya viwango vilivyowekwa kwa soko za Ulaya. HomeVeg wana wajuzi ambao wanahakikisha kuwa kanuni zilizowekwa zimefuatwa ili kufikia ubora uliowekwa kwa masoko ya nje. Joel hapo awali alitatizika na wadudu alipokuwa akikuza peke yake.
Je, umewahi kukuza mboga mboga?
Sikufanikiwa kwa ajili ya wadudu.
Labda ni wadudu gani hasa waliokuwa wanawasumbua?
Hao wadudu ambao wapo mpaka sasa hivi tunavyoongea wanawaita kwa jina la white fly. Kila mtu ana kipande, kuna ana nusu eka, mwingine ana eka moja, mwingine robo. Kwa kila mtu anapanda zao lake kwa wakati wake.
Kwa mfano hao wadudu unayosema white fly. Kwa hiyo sabuni, kuna sabuni tunaita Sera Liquid Soap. Ni nzuri sana na inafanya kazi vizuri sana. Ingawa kuna wakati ambapo hao wadudu wa white fly huwezi kuwadhibiti kwa 100% kwa sababu na wenyewe pia wanaishi hapa duniani, hawaishi mbinguni. Kwa hiyo sasa tunachokifanya ni kupunguza uwezekano wa kuharibu kwa asilimia zote. Sasa hilo ndo tatizo kubwa la kulima mazao kila mtu kwenye eneo lake bila kujali kwamba anauzia wapi na ni kwa shilingi ngapi, maana mwisho wa siku hata ule uwezekano wa kuweza kuwadhibiti wale wadudu inakuwa haupo. Mlikuwa mnatakiwa muwepo kwenye kikundi. Katika ile hali ya kuwa kwenye kikundi inawasaidieni ninyi kujua kwamba lini nani aweze kuotesha na nani atafuata baada ya yeye kuotesha. Na mwisho wa siku mnakuwa mnaingia kwenye system ya kuweza kuuza mazao yenu kulingana na mahitaji ya kampuni.
Hivi ndivyo inavyofanya kazi. Wakulima hukutana na kuamua kutumia ghala moja wanapoweka mbegu zao, mbolea na viuadudu. Hii inahakikisha wakulima wanapata bei nzuri kwa ajili ya pembejeo.
Mboga mboga katika masoko ya nje yana kipimo cha kemikali inayoweza kutumiwa. Kama kemikali itazidi, Mboga itakataliwa na mkulima hatalipwa. Unaweza tu kutumia madawa yaliyoidhinishwa na kukubaliwa na mnunuzi na muuzaji wa nchi za nje. Hakikisha unatumia kiwango sahihi cha kemikali na pia unatoa nafasi katikati ya mavuno. Kwa sababu ya masharti ya mabaki ya madawa, wapulizaji waliofuzu wanatumika kuhakikisha mimea inapata dosi sahihi. Mkulima anaweza kupunguza kemikali anayotumia kwa kutumia njia za kiasilia kudhibiti wadudu kama mitego ya nta, ya samawati kwa tripisi au thrips, na ya manjano ya kuwashika inzi weupe na vidakuri au aphids. HomeVeg watasimamia mchakato wote wa ukuzaji mpaka mavuno ili kuhakikisha mkulima anapata ubora wa juu. Mboga na matunda yanapakiwa kwenye makasha na kuwekwa kivulini. Yanachambuliwa kulingana na ukubwa, halafu huwekwa kwenye ghala la jokovu. Kama hawana jokovu au cold room, basi wanaweza tengeneza kwa kutumia makaa. Kuta zinafanywa baridi kwa kutiririshiwa maji na kushukisha joto hadi nyuzi 15. Hii huzuia mboga kukauka, upotevu wa uzito na kuongeza muda wake kwenye rafu. Jokovu la makaa laweza pia kutumika kuhifadhi viazi, kabeji, karoti na mboga mboga zingine. Na kwa usaidizi wote Joe amepata kutoka kwa HomeVeg na bei nzuri atakayopata, ako tayari sasa kujiunga na wakulima wengi wa kuza mishiri au French beans.
Joel, kazi yetu hapa imekwisha. Shape Up unaonaje?
Da, Shape Up nashindwa kuizungumzia, ila mimi ninachoamini Shape Up nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwao. Labda tu kwa yale ambayo naweza nikaelezea, kwa sababu mengi yataonekana kwenye vitendo, ambayo naweza nikaelezea kwa niaba kwanza ya majirani. Majirani hapa ambao wamenizunguka wamepata chanjo ya ndigana kali ambayo ilikuwa ni kitu ambacho kimesumbua jamii yetu kwa muda mrefu, ila dawa imekuja muda mwafaka. Kwa majirani, kwa niaba yao watashukuru sana, na ni jambo ambalo hawataka walisahau kuhusu Shamba Shape Up. Pili, kwenye masuala ya miradi yangu ya kuku, Shamba Shape Up wamenibadilishia mradi, wamenipa mradi ambao umekaa kibiashara, mradi ambao utanilipa kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi, tofauti na nilivyokuwa nafuga zamani. Tatu, Shamba Shape Up kwa habari ya shamba wamenipeleka sehemu ambako nikitaka kulima nitapata mbegu bora na zitanipa matokeo mazuri baadaye. Kuachilia hapo, wamenipanulia uwanda mpana wa soko kwamba mazao yangu nikilima nitauza wapi na kwa kiasi gani, na zao lipi bora, lipi ambalo linaenda sokoni, na wakati gani wa kulima na dawa gani nitumie. Kwa hiyo Shamba Shape Up kwao nimejifunza mambo mengi sana, na mengine sitaweza kuelezea hapa, yataonekana kwenye vitendo.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba tukirudi hapa tutakuta mabadiliko?
Naamini Shamba Shape Up wakirudi tena kwenye eneo hili watapotea.
Kwa nini tena?
Watapotea kwa sababu jinsi watakavyopaacha hapa hawatakuta hivyo. Watakuta mambo yamebadilika kabisa.
Tutakuta kila kitu hapa imegeuka Wow.
kabisa, kimebadilika.
Vizuri sana. Kama umefurahi, na sisi pia Naomi Tumefurahi sana.
tumefurahi.
Nawashukuru sana Shamba Shape Up.
Je, wewe ni mkulima kama mimi? Waweza taka kutabasamu mpaka kwa benki kama mimi? Ni rahisi sana. Tuma neno join kwa 21606 na iShamba itakujibu kila siku, kila saa.
Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.